Darsa yetu leo tunaingia katika mlango ya swala. Swala ndiyo ibada kuu katika maisha yako mwanadamu. Kama kuna ibada ambayo mwanadamu hatakiwi kupoteza hata lepe, ni ibada ya swala. Swala ni ibada ambayo mpaka ikifikia kwamba unaruhusiwa kuto kusali bila ya kulipa, manake wewe tena la hayata wala mamata, haujulikani uko wapi. Ndio sheria inakwambia huyu tena hawezi kusali. Ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameielezea kwa misamiati tofauti tofauti ndani ya Qur'ani, lakini kubwa zaidi ni ule msamiati unaoonyesha kwamba swala ndiyo maisha yako yalipo. Na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alilisema hilo, kuashiria kwamba swala ndiyo kila kitu katika maisha yako. Ukitaka mafanikio wewe swali, ukitaka uwe na hela wewe swali, maisha yako hayaeleweki wewe swali, dunia yako imekaa ndivyo sivyo, hakikisha unasali. Akhira yako pia hujui unapokwenda, vile vile hakikisha unasali. Sala faida yake ni kubwa sana na tengenekeo lake ni kubwa mno, ikiwa utajua namna gani ya kuifuatilia na kuweza kuizingatia katika maisha yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika moja aya zake anasema ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, ila akhir al-aya. Anasema hakika Mwenyezi Mungu anasema hakika ya sala tanha 'anil fahsha'i wal munkari, dasturi na mazoea ya sala kwa mwenye kuisali, ikiwa ataisali kweli, sala yenyewe inayo tabia ya kumkomesha mtu na tabia mbaya zisizofaa kijamii na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swala, ukimkuta mtu anasali kisha bado anafanya mambo ya kishenzi yasiyoeleweka, huyo hasali bali anafanya mazoezi. Lakini yule mwenye kusali kweli, kama pameadhiniwa akasikia hiyo ni adhana, akatoka akaenda msikitini kusali, baada ya kukimiwa naye akasimama nyuma ya imamu, imamu aliposema Allahu Akbar, naye pia akafunga mikono vile vile mpaka salamu alaikum wa rahmatullah, naye vile vile wakaomba dua, akatoka akaenda katika mambo yake, akaisali kweli vile inavyotakikana alivyotuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha ukamkuta katika mambo ya kishenzi ya kitabia ambayo hayaendani, tabia ambazo Mungu amezikataza, tabia ambazo ni sumu katika jamii zetu. Kuwa na yakini kwamba huyu hasali, hata kama unaswali naye safu moja. Kwa nini? Kwa sababu inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Dasturi ya swala ni hiyo. Na yeyote mwenye kusali mara nyingi kwanza hutengwa katika jamii. Kuna baadhi ya vijio unaweza ukaenda kwa kuwa wewe ni mtu wa kusali swala tano, ukiingia tu au pengine unakaribia kuingia, wenye kijiwe chao akapeana alama signal, ya bwana anakuja huyo khams salawatu huyo tena, haya tubadilishe upepo tena. Kitendo cha wewe kuingia, stories zimebadilishwa nini? Kwa sababu wewe khams salawat. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Lakini wewe unakwenda kijiweni, unakuta watu wanazungumzia masala ya kubeti, hawaogopi uwepo wako. Wanazungumzia masala ya zinaa, hawaogopi uwepo wako. Wanazungumzia masala ya wizi, hawaogopi uwepo wako. Na wewe unajulikana kila wakati pakiadhiniwa, jamani nakwenda kusali hivyo. Baada ya sala umerudi pale pale, mnazungumza hayo, wewe husali. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kwa hiyo kipimo cha kwako wewe katika sala ni kujikagua katika tabia zako mwenyewe.
Hivi zile tabia mbaya mbaya ambazo hazifai, ambazo haziendani na mwenye kusali, ninazo ama nimeziacha? Ukijiona unasali na tabia zile unazo, basi anza utaratibu wa kusali kuanzia leo, ujue hausali. Tuko na wewe msikitini tunasali, lakini baada ya Isha, kabla ya kwenda kwako, unapitia kidogo kwenda kwenye saluni ya kwenda kufanyiwa masaji miguu, unakwenda sijui kufanyiwa masaji za kichwa, sijui unakwenda kusuguliwa suguliwa kucha, na wewe hamna swala. Tunaswali wote baada ya Isha, umekwenda kidogo kutazama mkeka wa mwindi leo, umepata umekosa, hamna swala. Tunaswali wote hapa, tukitoka hapa baada ya Isha, badala ya kwenda nyumbani kwako, unapitia kwanza nyumba zisizoeleweka zisizokuwa na majina, hauna swala. Ubaya wowote ule. Mtume Muhammad sallam aliambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Tunaambiwa sote kwamba nyinyi mmekuwa ni umma bora uliotolewa kwa watu wote. Manake nyumati zilikuwa nyingi katika maisha ya dunia, lakini kuntum khaira umma, mmekuwa nyinyi ni umma bora. Kwa lipi? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Mambo makubwa ni mawili, kwamba mnaamrishana yaliyokuwa mazuri na yaliyokuwa mema nayoyataka na kuyaridhia Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala, wa tanhauna 'anil munkar, lakini pia hamwachani mkaendelea kuyadumisha yale mabaya mabaya, mnaambiana kweli. Imamu wewe kweli imamu wetu, lakini katika hili hapana, unakosea. Wewe bwana kweli mzee wetu hapa mtaani, lakini katika hili unakosea. Hakikisha tu kwamba kile unachoongea naye, vile unavyoongea umethibitisha ndivyo hivyo hivyo, usikurupuke. Sawa. Mmoja katika maimamu wakubwa alikwenda katika ibada ya hija siku moja. Alipofika kule ibada ya hija, ukafikia wakati wa kwenda kunyoa, naye akataa kwenda kunyoa. Yuko ndani ya haram, amekwenda saluni, anataka kunyoa. Kinyozi akamwambia, mkuja anataka kunyoa ya haji? Akamwambia naam. Akamwambia elekea kibla. Akamwambia naam. Akamwambia elekea kibla. Akaelekea kibla. Akamwambia kaa vizuri, tulia kama uko kwenye sala. Anampa masharti, maana yake usichate, usifanye hili, usifanye hili. Maana yake anamueleza mambo kana kwamba vile anaingia katika ibada nzito kweli kweli. Yule bwana kila alichoambiwa akafanya, kila alichoambiwa akafanya, akafanya. Alipomaliza yule bwana akamnyoa. Alipomaliza kumnyoa akamuuliza, bwana, haya yote ulioniambia nifanye, nielekee kibla, sijui nisicheze cheze, sijui nisitumie simu, sijui nisifanye hili, haya wewe umeyapata kitabu gani? Ndio Uislamu ama umepata kitabu gani haya? Akaambia, nimezoea mimi kuambia hivi mahujaji wakija hapa kunyoa wafanye hivyo, lakini hakuna kitabu chochote ambacho nimepata. Yule bwana mkubwa aliporudi kwa watu wake akamwambia, jamaa, someni elimu yote leo wanao vinyozi kwa masaluni. Manake ukienda huko ndio unaelekezwa dini kana kwamba wewe uliokuwa huku hauna chochote unachokijua katika dini yako. Sasa hayo mfano hayo ndio ambayo leo tuko nayo, kwamba waliokaa madrasa leo hawajui dini, waliokaa vijiweni ndio wanaojua dini. Wanaonekana kila siku wanakwenda kusomesha leo hawajui dini, bali wale ambao walisoma enzi hizo katika mitandao tena ndio wanaojua dini. Maimamu hawajui dini, maamuma ndio wanaojua dini. Haina maana kwamba imamu anajua peke yake, maamuma hajui, bali hakikisha lile ambalo unalomkosoa nalo mtu umelithibitisha kwa upande wa kielimu uko sahihi wewe na yeye hayuko sahihi. Tumefahamiana vyema? Sasa yote hii ni kwa sababu tunasali Lakini zile swala zenyewe hazina athari katika maisha yetu. Kwa mwisho wa siku sasa, hata wale ambao hawasali wanatuona sisi na wao ni daraja moja, hawaoni tofauti. Kwamba wewe unasali, lakini kutoka kusali ukirudi nyumbani unamtuma yule ambaye hasali akakuchukulie bidhaa zako za kujistarehesha ambazo zenyewe ni zimeharamishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwisho wa siku anaona kwamba kumbe tofauti yako wewe na yeye ni wewe tu kwamba ukifika wakati wa adhana unatoka unakwenda msikitini, yeye baki nyumbani, lakini ukirudi ni yale yale. Sigara pengine mnavuta wote, bangi pengine mnanunua wote, mkitaka masala kwenda kuzini pengine kumbe wanawake zenu wote wako sehemu moja, mnaambiana. Au ukitoka nyumbani usiku unaambia bwana funga mlango leo sitorudi, na kwenda kwa shemeji yako fulani. Kila siku wewe una mashemeji wapya. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaambia masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, idha ra'aytumur rajula ya'tadu al-masajida fashhadu lahu bil iman, mkimuona mtu anaizoea misikiti, maisha yake ni msikitini yeye, alfajiri kakimbilia msikitini, adhuhuri yuko msikitini, alasiri yuko msikitini, magharibi yupo, isha yupo, akipatwa na msiba kakimbilia msikitini, akiwa na sherehe ameingia msikitini, akiwa na jambo la zito la kutaka kutatuliwa anakimbilia msikitini, akiwa na mipango amepata neema anataka kutumia anakimbilia kwanza katika msikiti. Mkimwona mtu maisha yake yeye ni msikiti, ndio huyo ambaye leo tunamuita khamsu salawat, majina ambayo tumepeana mitaani, huyo khamsu salawat. Ukimwona mtu khamsu salawat, fashhadu lahu bil iman, mshuhudilie kwamba huyu ana imani ya kweli. Kwa nini? Kwa sababu kule msikitini anapokwenda kule anakwenda kukutana na ibada ya sala, na sala ndio ambayo inayomwambia inna salata tanha anil fahshai wal munkari. Asubuhi alipoamka ameanza na ibada ya sala. Sala inamwambia kwamba kuna Mungu katika maisha yako, hakikisha kila unachoenda kutafuta umemtanguliza nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele yako. Kwa hiyo akitoka alfajiri anajua kwamba Mungu ndio kila kitu katika maisha yangu, anakwenda. Akija adhuhuri kusali anakumbushwa mapambano anayoyafanya, usisahau kuna Mungu na yeye ndio mpangaji na yeye ndio mfunguaji mambo. Anakwenda kutafuta. Akirudi alasiri anaambia usikate tamaa, kuna Mungu katika maisha yako. Na yeye ndio anasemaje? La taqnatu min rahmatillah, nenda kapambane tena. Magharibi akija anaambiwa tena usisahau, iwe umepata iwe umekosa, Mungu bado yupo ndani ya maisha yako. Kwa hiyo sala umuhimu wake ni mkubwa sana ikiwa tutaiswali kweli, lakini ni ibada ambayo haitokuwa na thamani ikiwa tunaiswali kimazoea kama ambavyo leo wengi tunasali katika sura hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake nyingine alisema, as-salatu miftahu kulli khair, as-salatu imaduddin, sala ndio nguzo ya dini, as-salatu miftahu kulli khair, na sala ndio ufunguo wa kila khairi katika maisha yako. Hapa unakutana mtu anakuuliza, bwana, wewe umetuambia Mtume anasema as-salatu miftahu kulli khair, mbona mimi naswali sana na mambo yangu hayafunguki? Ni swala ipi ambayo miftahu kulli khair? Ndio hiyo hiyo. Na pengine hata wewe hapo ulipo unajiuliza, naswali sana lakini mbona mambo yangu hayaendi? Umejikagua kila sehemu kwa vizuri? Naam, nimejikagua, sina tatizo na wazee wangu, ninawatendea kila wema, sifanyi dhambi yoyote, ninasali sana, lakini Mungu anipi? Sio Mungu hakupi. Ile kauli yenyewe Mungu aliyosema, wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi anni, wakikuuliza waja wangu, wakikuuliza wewe Muhammad kuhusiana mimi Mola wao subhanahu wa ta'ala, Waambie fa inni qaribun, nipo karibu sana tu. Tena ujibu da'wata da'i idha da'an, najibu maombi ya kila mwenye kuomba pale anapoomba. Nikuulize, unapoomba unategemea kupata tu? Mwenyezi Mungu hakusema nampa kila anayeomba, kasema namjibu kila anayeomba. Inawezekana wewe unachokiomba wakati ule unaomba sio wakati sahihi kwako. Kila ukija msikitini unasali, unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana atina fid dunya hasana, Mwenyezi Mungu nipe katika dunia wema. Sawa? Manake wema katika dunia ni maisha mazuri. Sawa sawa. Na maisha mazuri ni yale maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alitaja mambo manne kuhusiana na maisha ya mwanadamu mazuri. Katika hayo alitaja baitul wasi', kuwa na nyumba yenye nafasi kwa familia na mahitaji na watu wanaokuzunguka, kuwa na jirani mwema, kuwa na kipando kizuri. Takriban mambo manne Mtume ameyataja. Sasa wewe kila siku unaomba rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, alafu ukija ukiangalia nje kila siku unakula dagaa. Sasa hii rabbana atina fid dunya inamhusu nani? Kila siku unahangaika wewe na mwenye nyumba, mnapishana tu nyumba, yaani mpaka mwisho wa siku umezoea, unajua ufunguaji wa mlango wa mwenye nyumba wako, kwamba uko chumbani unasikilizia mlango unafunguliwa, mwenye nyumba huyo. Unamwambia mwanao au unamwambia mkeo, akiniulizia mwambie sipo. Unangoja ufunguaji wake, unamsikia katoka huyo, na wewe ndio unatoka. Sasa mbona maisha yenyewe hayakai sawa? Iko wapi hiyo nafasi ya rabbana atina fid dunya hasana? Iko wapi hiyo nafasi ya salatu miftahu kulla khair? Nimefungua biashara yangu mimi, mambo hayaendi, na ndo ninasali swala tano, jirani yangu hajui chochote katika ibada za swala, lakini kila anachoweka kinakwenda, kila anachotaka anachokipangilia. Akisema kwamba huu mwezi wa 10 plani yangu faida nitakayoipata mwezi wa 10 na mwezi wa 11, mwezi wa 12 nitafute goli nyingine Kariakoo hapo, nifungue biashara nyingine Januari ianze. Nikifungua Januari, kama ni biashara ambayo msingi wake milioni 10, nataka Mungu alifanyie wepesi katika hii milioni 10 ambayo nitakaanza nayo Januari, basi ikiwezekana ndani ya kila mwezi niingize milioni 15, yani 15 faida. Na pengine kila akifanya hivyo anafanikiwa, lakini hajui chochote katika sala. Ukimwambia twende tukasali, ya muda hana. Sasa huyu anapataje? Na mimi ninayesali kila nikisali nikirudi pale ndio biashara inazidi kudorora. Mbona mambo hayaendi? Mwenyezi Mungu amesemaje kule? Wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allakum yarshudun. Mwenyezi Mungu anajibu maombi ya kila mwenye kuomba. Masala sio kwamba mbona upewi kile unachokiomba. Masala ni kwamba ulipomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulimwambia Rabbana atina fid dunya hasana, e Mwenyezi Mungu nakuomba unipe katika dunia maisha mazuri. Manake hasana hapa ni maisha mazuri. Wa fil akhirati hasana, na akhira pia ukanipe maisha mazuri. Wa qina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya wapi? Ya motoni. Umetaja dunia maisha yawe mazuri, ukataja akhira maisha yako yawe mazuri, ukataja huko kwenye kwenda peponi na motoni, Mwenyezi Mungu akupeleke peponi akukinge na adhabu ya moto. Sawa sawa. Mwanadamu katika vituo alivyoumbiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameumbwa katika vituo visivyopungua vitano. Anatoka katika kila hatua moja kwenda hatua nyingine, katika alamu ruhi, katika tumbo la mwanamama anakuja duniani. Duniani ni kituo namba 3, lakini ndio kituo ambacho mwanadamu ana uhuru wa kufanya kila anachokitaka kwa namna anayoitaka yeye, Ikiwa kama ataamua kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kufanya, na kama ataleta ukaidi pia ataweza kufanya. Ni duniani. Kituo kinachofuata cha barzakh na kwenda peponi na motoni, vituo hivi vinatengenezwa na kituo cha duniani. Yaani duniani hapa ndio unaitengeneza akhira yako, duniani hapa ndio unaitengeneza pepo yako unayohitaji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano wake duniani unapozaliwa mwanadamu ni mfano wa yale maneno anayotuambia majaji wa mashindano ya Qur'ani. Jaji wa mashindano ya Qur'ani ukikaa kwenye kiti anakuambia, si umekuja kwenye mashindano ya Qur'ani? Mshiriki akikaa kwenye kiti chake pale ili aulize maswali, tayari ana maksi zote 100, ana zote. Akianza kuulizwa swali, yeye mwenyewe sasa namna atakavyojibu yale maswali ndivyo atakavyokuwa anaamua kujipunguzia maksi kutokana na usomaji wake mwenyewe. Hii ndio kanuni ya watu wa mashindano ya Qur'ani. Ukikaa kwenye kiti unazo maksi zako 100. Baada ya pale unaanza kuulizwa, bismillahir rahmanir rahim, idha jaa nasrullahi wal fath. Umeulizwa hili swali, utajibu vipi? Kuanzia hapo ndo unachagua zile 100 ambazo ninazo niendelee kubaki nazo au nizipunguze punguze mpaka zikibakia 60, 50 ama 80 ama 70. Sasa mfumo huu ndio mfumo wa maisha ya mwanadamu hapa duniani. Mwenyezi Mungu akikuleta duniani, vile ukizaliwa tu tayari wewe ni wa peponi. Kullu mauludun yuladu ala alfitra, kila mtoto huzaliwa katika umbile la asili. Fa abawahu imma yuhawidanihi au yunassiranihi, yawezekana wazazi wake aidha wakamfanya kuwa ni Yahudi au wakamfanya kuwa Nasara. Sawa sawa. Na katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwanadamu kalamu yake imenyanyuliwa, lakini katika hawa ambao imenyanyuliwa kalamu yao haiandiki matendo anayoyafanya, ni pamoja na mtoto mdogo mpaka pale atakapobaleghe. Rufia alqalamu an thalatha, imenyanyuliwa kalamu kwa watu wa aina ngapi? Tatu. Katika hawa aina tatu mmojawapo ni mtoto, pale anapozaliwa kalamu yake haiandiki chochote mpaka pale atakapobaleghe, ndio daftari lake linafunguliwa kuanza kuandikwa matendo yake. Ina maana huyu alipozaliwa tayari pepo anayo. Sasa anaitaka pepo au moto? Ni pale atakapobaleghe ndio atachagua mwenyewe, niendelee na utaratibu wangu wa kule kule kubaki peponi ama ni utafute moto kwa majanga yangu mwenyewe. Duniani ndio kituo cha matendo hayo. Kwa utakachokifanya duniani ndio ambacho itatengeneza wapi? Dunia yako, ikatengeneza akhera na kutengeneza kwenda peponi ama motoni. Unapoomba sasa, Rabbana atina fid dunya hasana, umeomba duniani maisha mazuri. Lau kama ungeliishia hapa, Mungu angekupa tu vile ulivyotaka. Sawa sawa. Lau kama ungeliishia hapo hapo, Rabbana atina fid dunya hasana, Mungu nipe duniani maisha bora, pengine Mungu angekupa hapo hapo, ungefungukiwa wewe na mambo kwa namna unaoitaka na usioitarajia. Lakini mbele ukaongeza Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, na mwisho ukamalizia kabisa waqina adhaban nar. Mwenyezi Mungu anakujua wewe katika maisha ambayo amekuumba nayo na namna ulivyo, anajua kabisa huyu mja wangu huyu, kwa namna ninavyomuona huyu, nikimpa pesa huyu duniani hapa, akhera huyu ameharibikiwa. Huyu nikimpa maisha mazuri hapa, kwa namna ambayo yupo nayo na ninayomuona nayo, atakuwa yeye ndio kibri, yeye ndio jeuri, yeye ndio fedhuli, ataacha mambo ya ibada, atakuwa ni mshenzi wa kitabia. Pepo yake haipo katika utajiri. Mungu ametuumba tofauti duniani. Kuna watu pepo yao wataipata kupitia utajiri wao, na kuna watu watapata pepo kupitia umasikini wao, na kuna watu watakosa pepo kwa sababu ya kule kuwa wao matajiri, na kuna watu wataikosa pepo kwa sababu wao ni maskini. Kwa hiyo inawezekana vile unavyoomba rabbana atina fid dunya hasana Wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu anakusikia, anakujibu, lakini tu kwa sababu wewe unataka upewe. Mungu anakujibu kwa ile maneno yako ya mbele, wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Majibu yangu kwa mja wangu huyu ni kutompa hayo maisha mazuri ya kidunia. Nikimpa duniani hapa itakuwa nimemdhulumu wapi? Huko akhera ambako nako pia ameomba maisha mazuri. Na Mwenyezi Mungu hana sifa ya kumdhulumu mja wake. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, Mungu hana sifa ya kumdhulumu mja wake. Kwa hiyo wewe kubaliana na hali uliyokuwa nayo, usiache kumuomba, endelea kumuomba kwa sababu la taqnatu min rahmatillah. Lakini pia usiseme kwamba Mungu hanijibu. Mungu anakujibu kwa sababu wewe unachokiomba upate duniani na wapi na akhera. Mungu anajua kwamba kwa maisha yako ya kidunia namna yalivyo, nikikufungulia hapa akhera nimekukosa. Kama ambavyo wewe mwenyewe pia nyumbani kwako na watoto wako, kwa daraja ambazo wako nazo, kwa akili ambazo wameumbiwa nazo, unajua kabisa mwanangu huyu akienda shule nikimpa 2000 nikamwambia chenchi yangu anirudishie, itarudi. Huyu nikimpa 2000 hata nimalize misamiati yote kumsisitiza arudishe chenchi, ndio imekwenda. Kwa hiyo huyu unampa hata hela ikiwa ya chenchi unampa, ambia utarudisha chenchi yangu, atarudisha. Huyu ambaye huyu bwana mpe pesa yake kamili, huyo harudi na chenchi yake. Na kweli ukimpa 2000 atakwenda kwa mwisho wa siku atakachorudi nacho kanunua puto, kanunua si kitu gani, si kitu gani, kitu gani, hela yote imefanyaje? Imekwisha. Sasa namna unavyokwenda nao tofauti kwa daraja zao, unazingatia kwamba namna gani wao wanapokea kile utakachowapa. Kwa hiyo na sisi pia tunapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatujibu wakati wote, kwa sababu Mungu hawezi kuahidi alafu akaenda kinyume na ahadi yake. Lakini namna gani anatujibu kutokana na namna gani sisi wenyewe pia tunamuomba katika maombi yetu. Umefahamiana vyema? Tunarudi katika msingi wetu, as-salatu miftahu kulli khair, sala ndio ufunguo wa kila khairi. Mwenyezi Mungu atuafikishe katika ibada yetu ya sala.